Ya, kwanza tunashukuru Mungu mechi imesha salama, lakini lazima wachezaji wapongezwe kwamba wamefuata maelekezo tulivyo train mazoezini. Niliongea toka jana kwamba mechi itakuwa ngumu. Tunatambua uwezo wa Simba, tunatambua uwezo wa mtu mmoja mmoja, benchi la ufundi, lakini kazi yetu ni walimu kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wote ni wachezaji. Cha msingi tumeshuka daraja, chezeni kwa ajili ya kujiuza. Inawezekana usiwepo msimu unaokuja KMC ukapata nafasi ya kuonekana sehemu nyingine.
Kocha, msimu huu timu ambayo imeruhusu mabao machache dhidi ya Simba ukitoa Azam ni ninyi. Unafikiri wapi hasa mliweza kuwa manage Simba msimu huu?
Ya, tunajua na tunatambua uwezo wa Simba, striker wao, watu wa mbele. Kwa sisi tuidili sana kuwaheshimu. Tulikabia chini lakini sisi kwa counter attack. Ndio maana unaona kama haturuhusu magoli mengi, lakini tulijua kwamba lazima tulinde sana alafu tushambulie kwa counter attack.
Coach, mnarudi championship, kuna maongezo yote ambayo mmefanya na wachezaji ambao mnahisi watakwenda kuwasaidia ambao mlikuwa nao ligi kuu?
Hiyo haikwepeki, uongozi unaona na unatambua hilo. Kwa hiyo lazima kuwepo na maboresho. Maboresho lazima afanyike, haina mjadala, lazima tufanye maboresho kwa ajili ya kujipanga na championship.
Unadhani kwa nini mmeshuka daraja?
Ni kanuni inahusu kwamba timu lazima mbili zishuke kanuni. Sasa mwaka wa KMC. Kwa tuwezi kusema kwa nini tumeshuka basi kwa zamu yetu sikushuka KMC. Kwa tunapokea, tunajipanga kwa ajili ya championship.
Asante coach.
Asante sana.